الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikizihusia nafsi zenu pamoja na kuihusia nafsi yangu dhaifu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya wasiyatullah lil awwalin wal akhirin, na kitendo cha kumcha Allah jalla jalaluhu ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wa kwanza katika viumbe wanadamu na majini, na kwa wale wa mwisho katika viumbe hao hao wanadamu na majini. Allah jalla jalaluhu anawaeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anawaonyesha viumbe hawa ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ma fi samawati wa ma fil ard, vile vyote ambavyo viko mbinguni na ardhini vyote vinafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na vinakomeka na yale makatazo ambayo Allah amevikatazia. Bimaana ana viumbe Allah vinavyomwabudu huko mbinguni na ana vingine vinamwabudu hapa ardhini. Tukipata miongoni mwa akhbar za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotufahamisha ya kwamba wapo malaika kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba na kuwapa amri ya kusujudu, wamebakia kwenye sujud ila antakuma saa, mpaka kiyama kisimame, wao wamesujudu. Na kuna wale malaika ambao wako kwenye rukuu, wamerukuu mpaka kiyama kisimame. Na kuna malaika kama vile malakul maut, kazi yake ni kutoa roho, ni amri hii Tukapiga mfano jinsi tulivyokuwa tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja alijitahidi, kila mmoja alijipinda, kila mmoja alijikamua kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakikisha kwamba anamridhisha Mola wake jalla jalaluhu. Tukasema maisha hayo tuliyoishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliotangulia ndiyo maisha ambayo anatakiwa Muislamu ayaishi kila leo, kila siku. Akumbuke kwamba life iliyokuwepo Ramadhani ndiyo life tuliyokuwa nayo sasa hivi. Tofauti ni kwamba al-a'malu fi Ramadhani, matendo mema yaliyochuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tudhaafu al-ajr, malipo yake ni maradufu, malipo yake yanalipwa mara mbili mbili au zaidi. Aliyekuwa akisali sunna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akilipwa kwa ajili za faradhi ya dhuhuri ya alasiri, na aliyeswali dhuhuri yake ama asri yake ama asha yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa analipwa sawasawa na isha 70 za nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo program tuliyokuwa tukiishi nayo Ramadhani ndio program tunatakiwa kuishi nayo miaka yote na siku zote. Watukufu wa Islam, kisha Allah akamaliza aya akasema, wa in takfuru, lakini kama itafikia pahali muone kwamba haina haja kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, imepitwa na wakati, mukaamua kuziba hizo ibada na kuzitupilia mbali, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Mukifikia viwango vya kukataa maamrisho ya Allah, kumbukeni Allah anavyo viumbe vinamwabudu mbinguni na ardhini, vingine mbali na nyinyi. Wa kana Allahu ghaniyan hamida. Kisha Allah anajisifu hapa mwisho kwa majina mazito ya kwamba Allah ni tajiri, si maskini ambaye anahitajia vitu vya watu. Allah amejitosheleza, wala sio eti kumcha kwenu na ibada zenu zinaongeza chochote kwenye ufalme wake. Ghaniyan hamidan, kisha ni mwenye kusifiwa. Kuna viumbe vinamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, tukapiga mfano wa ngurumo za radi na viumbe vinginevyo. Allah anasema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla yusabbihuna bihi, na wale malaika ambao wanaibeba arshi na walioizunguka arshi wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, wayastaghfiruna liman fil ard, kisha wanawatakia msamaha walioko duniani. Hao malaika wanawatakia msamaha wale walioko duniani. Kwa hivyo Allah, ikiwa kuna malaika wake wana yote haya, sisi ni jukumu letu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, wengi kati yetu tuliingiwa na uvivu na kubweteka juu ya taa, ambapo sio makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala na si mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala watu hao hawakupatikaniwa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu ambao wanamwabudu Allah kwa masiku kisha wanampotea Allah kwa miezi, hawakuwepo watu hawa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiposa Rasulullah akasema, athqalu salati ala almunafiqin, sala nzito ngumu zenye dhiki kwa wanafiki. Yaani ukitaka kuwatambua wenye sifa hii ya nifaq, Mtume anasema msiwatafute pahali pengine, watafuteni kwenye ibada ya swala. Na Mtume akazitaja Wapi? Mwoga mwoga kana kwamba kafika police station. Hawa Mtume anasema faman taraka faqad kafara, atakayeiacha hii swala hii kashakufuru. Sasa tukija kwenye taarifa za wanachuoni, kwa sababu wanachuoni yukhadhu wa yutrak, tunaweza kuchukua rai zao na maono yao, na pia tunaweza yaacha maono yao inaposihi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inapokuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa sahihi, ema maneno ya mwanachuoni ama ya imamu, ikiwa yameenda sawa na hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda na yeye. Lakini mwanachuoni huyu ikiwa maneno yake yameenda kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakaa kando, tunafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii Mtume aliposema tofauti yetu sisi na wasiokuwa sisi ni swala, atakayeacha swala amekufuru. Na sifa ya mnafiki daima ni kuipoteza salatu alfajri na salatu alisha. Adhuhuri tuko naye, alasiri tuko naye, maghribi tuko naye, lakini malasifu shadid, pakiwa na ligi, pakiwa na premier, wale wapenzi wa mpira na goli hili likawa limeingiliana na tendo sala, utapata safu zimepungua, kwa sababu kuna kile wanachokipenda zaidi ya sala zao. Kisha wanaweka taarifu salatu isha shekhe mpaka mwisho wa alfajiri. Kwa hiyo wanakosa jamaa kwa sababu ya kuangalia watu wanaocheza uchi. Anaacha salatu jamaa kwa sababu ya watu wanapofunga goli kusherehekea kwao ni kupigana makalio. Woga muone ama pia hamuoni, watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Allah anasema kuna watu dunia hii wana macho makuu, wanatazama lakini hawaoni. Sasa huenda lile goli tunatazama lakini hatuoni tabia za watu wa goli. Wale tunawasherekea wengi wao wanapofunga ile game wanasherehekea kupigana nini? Mwanamume anampiga mwenzake kofi kwenye makalio, anatangaza nini? Anatangaza ushoga, si ndio? Lau khatibu atasimama shekhe wangu akimswala hapa, alafu nimpige makalio kwa sababu amenifurahisha kwenye kama yake, mtasema nini? Kwani siku hizi pia walimu wamefikia kwa walimu pia. Kwa hiyo inatangazwa kwa vitendo, lakini hatuoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, tattaqullaha yaj'al lakum furqana, mkimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalieni upambanuzi, atakujalieni uoni. Unaitazama picha unaijua maana yake nini, unatazama vitendo unajua vitendo hivi vinatangaza nini, unasikiza maneno unajua maneno haya yanatangaza nini. Lakini ikiwa ule furqana hayupo, upambanuzi unatoka Allah Subhanahu wa Ta'ala haupo, na unapatikaniwa kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimcha Allah, Mwenyezi Mungu atakupa upambanuzi. Kwa hiyo kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wasia wake amewasia waliokuwepo kabla yetu, na wasia huu huwa akaubakisha kwetu, kwa sababu ndio natija itapatikana siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadithi inatokana na Abu Huraira, anasema Abu Huraira, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimwendee yeye, Mtume aliulizwa.
Tabia njema ambazo limekuwa janga la kimataifa kwenye mujtama wa Kiislamu. Waislamu leo hawana tabia hizo. Tabia njema ambazo ni sababu ya kuingia janna kwa wingi, sisi Waislamu hizo tabia hatuna, mpaka inafikia pahali kwa wale ambao wanaishi kwenye nyumba za kupanga, afadhali uingie nyumba au ploti ambayo majirani wote pale ndani sio Waislamu. Wallahi unaweza ukaishi kwa amani, hakuna chochochocho. Umepika nini? Umekula nini? Ulikuja nyumbani saa ngapi? Habari hizo kwenye nyumba hiyo hakuna. Lakini malasifu shadid, lakini masikitiko yaliyokuwa makubwa, hebu sema naingia nyumba hii, wajua gani ni wapangaji Waislamu, twende alfajiri pamoja, twende isha pamoja, tuambiane bana sala sala, inakaribia kumpatia mke wako talaka. Wallah, inakaribia kumwacha mkeo kwa sababu ya chuchuchuchu za nyumba hiyo. Tabia ambazo Mtume amesema aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna taqwa Allah wa husnul khuluq. Taqwa Allah na tabia njema ni sababu ya sisi kuingia peponi kwa nini? Kwa wingi. Sahaba anakuja kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, mama fulani, mwanamke fulani, yusalli, yasum, yatasaddaq au tatasaddaq. Kuna mwanamke hapa mtaani kwetu Madina anasali, anafunga, anatoa sadaka, walakinaha, lakini tuudhi jiraniha, yeye kosa lake anamuudhi jirani tu kwenye ibada. Acha bwana mkosi huko, atafagia msikiti, atasali, atafunga, lakini tatizo jirani hana amani naye. Mtume akasema hiya fi nar, huyo yuko motoni, huyo yuko motoni. Sasa sisi Waislamu hebu tujiulize, majirani zetu wana amani na sisi? Majirani zetu wana amani na sisi? Tabia zetu zinawaridhi majirani? Je, bibi zetu na majirani pale inakuwa vipi hali? Na sisi wenyewe na majirani zetu inakuwaje hali? Kwa sababu Mtume katajiwa sifa za mwanamke, akasema Mtume pamoja na sala yake, pamoja na sadaka yake, pamoja na funga yake, lakini maadamu hana tabia, huyu yuko motoni. Bisharatu min Rasulillah, hiyo ni bishara inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Mtume aliwabashiria masahaba 10 kwamba ni wa peponi, na huyu mwanamke kabashiriwa kwamba ni wa motoni. Ana Atiyya Sa'di radhiyallahu anhu qala, hadithi inatokamana na Atiya As-Sa'di amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na Mume ndio kwenye vile vyandarua nje, kisha uko ndani ya manyumba, ikiwa hakuna budi, kwa sababu nikaa, wameruhusiwa dufu zao na nyimbo zao ambazo kwamba hazina matusi huko ndani, zenye maana, zenye mafunzo, lakini sio eti wao leo unapata nikaa hati ya Kiislamu imetandikwa zulia jekundu, pia kama wale madevil. Bwana harusi anatembea kwenye jukwaa jekundu, anakuja kwenye jukwaa wacheze pamoja na mke wake. Haya ni kuiga makafiri, si katika nidhamu za Kiislamu wala si katika uchamungu, kwa sababu uchamungu Mtume anasema la yablughu al-abda an yakuna min al-muttaqin, hawezi fikia mtu kufikia daraja za kuwa miongoni mwa wacha Mungu hata yada ma la ba'sa bih, mpaka aache majambo yote ambayo anaona kwamba hayana ubaya, hayana shida, ni mambo ya kawaida. Hirzan mimma bihi albas, kwa ajili ya kujikinga na yale yenye ubaya. Watukufu Islam, kumcha Allah subhanahu.